Hakuna anayeweza kukiri kwamba Kristo ni Bwana asipoangaziwa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni sikukuu ya Pentekoste, siku 50 baada ya kuwa tumeadhimisha sikukuu ya Pasaka ambayo imetuchukua takriban wiki 6. Na katika wiki zote hizo 6 tumekuwa tukitafakari na kujuzwa na Yesu mwenyewe pale alipokuwa anawatokea wanafunzi wake mahali na mahali kwa lengo na shabaha ya kuwathibitishia kwamba kwa kweli yeye amefufuka katika wafu, na akiwaagiza kwamba siku zitakapofika atamrudia baba yake aliyo baba yetu, na akiwa huko atamtuma Roho Mtakatifu ambaye atatufundisha yale yote ambaye mwenyewe alikuwa ametufundisha na hata mengineyo ambayo hakuwa ameyasema. Na hilo tulishuhudia wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, tulipoadhimisha kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa leo hii ile ahadi ya Kristo Yesu inatimia. Masomo yote matatu tangu kitabu Matendo ya Mitume sura hiyo ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 20 na mpaka wa 11, na somo la pili waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura hiyo ya 12, na hatimaye Injili ya leo ambayo imetoka katika mfululizo wa Injili ya Yohane sura hiyo ya 20. Tunaona jambo linalozungumzwa na ambalo linatokea mahali pote, neno moja kubwa ni hilo la Roho Mtakatifu. Katika Injili ya leo tunaona Bwana wetu Yesu Kristo alivyowatokea mitume wake Jumapili jioni baada ya ufufuko wake na baada ya kuwa akina mama kama vile Maria Magdalene wamekwenda kaburini asubuhi alfajiri na mapema, wakakuta hayumo, wakaja wakamjulisha Petro pamoja na Yohane, wakakimbia wakaenda kule kaburini, wakakuta hayumo, ila vitambaa vimezongwazongwa. Wakaingia hata kaburini na wakarudi bila kusema neno, kwa kadri ya masimulizi yale tunavyoyasikia. Lakini wakawa na mashaka kama kweli hawa kina mama walikuwa wanaota ndoto au ilikuwa ni kweli. Na jioni ile akawatokea, na salamu yake ya kwanza ilikuwa amani iwe kwenu. Kwa nini aliita amani iwe kwenu? Kwa sababu walikuwa wamejawa na hofu na mashaka, na hata wakijiuliza itakuweje sasa sisi muda wote miaka 3 yote tumepoteza, na nyavu zetu zimeshachakaa na nini, na hata mashua zetu hatujui kama zinafanya kazi bado. Sasa huyu ambaye alikuwa amekuja tukidhani kwamba ndiye atakayekomboa ulimwengu dhidi Israeli, dhidi ya watawala wa Kirumi, naye ameondoka. Na ndicho kilichotokea siku ile tuliposikia habari katika Injili ya Luka sura ya 24, ambapo wale akina Kleofa na mwenzake wanaona afadhali wauhame mji warudi kijijini, kwa sababu matarajio yao yalikuwa hayakuwepo. Na alipotokea jioni ile ya kwanza ya juma, Na kuamkia amani iwe kwenu. Waliona shaka mara ya kwanza, kidhani ni mzuka fulani. Akarudia tena akasema amani iwe kwenu. Na tunaambiwa walifurahi walipomwona Bwana, walirudishiwa nguvu, walijawa na matumaini na imani ikawarejelea. Na pale Yesu akaanza kuwafundisha fundisho kuu, akawapulizia Roho Mtakatifu, akawaambia, akasema, pokeeni huyo Roho Mtakatifu. Wowote wale mtakaowaondolea dhambi, hao watakuwa wameondolewa, na wale mtakaowafungia dhambi zao, hao watakuwa wamefungiwa dhambi hizo. Tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anawashirikisha sakramenti kubwa na muhimu sana katika maisha yetu ya Kikristo, ungamo la dhambi, ondoleo la dhambi. Tunaambiwa kwamba hata tungekuwa na jitihada gani za kutafuta ukamilifu, lakini hatukosi kasoro hapa na hapa zinatujia, hatukosi mashaka, hatufungi moja kwa moja uwezekano wa kushawishiwa na shetani na kurudi katika hali ya zamani, mwenendo wa zamani, au kuingia katika kutenda dhambi nyinginezo ambazo zipo katika maisha ya mwanadamu. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anawathibitishia kwamba ikiwa watadumu wakiwa na Roho Mtakatifu atakayekuwa anafanya kazi ndani mwao, basi watajiepusha na kila aina ya dhambi na laana ambayo wangeipata. Na tunajua tangu pale aliendelea kufunza mpaka siku 40, siku ya 40 alipopaa mbinguni na kuagiza waende ulimwenguni kote kuihubiri Injili, na wale watakaoamini na kubatizwa hao watakuwa ni wanafunzi wake, ni wafuasi wake. Lakini akawathibitishia kwamba yeye ataendelea kuwa nao mpaka utimilifu wa dahari. Katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 2, ndiyo tunaona ile ahadi ya Kristo Yesu kwa mitume wake inapotimia. Ahadi ile aliyowaambia kwa kadri ya Matendo ya Mitume au fundisho la Mtakatifu Luka, kwa sababu ndiye mwandishi vile vile wa Matendo ya Mitume, anaambia kwamba Yesu aliwaagiza wasiondoke Yerusalemu, wabaki katika kile chumba cha karamu ya mwisho ambako walikuwa wamejikusanya tangu baada ya kuwa wameondokewa na Kristo mwenyewe, na akamwambia kaeni humo humo mpaka pale nitakapowatumia Roho Mtakatifu, na mkishampokea huyo Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu, mkianzia Yerusalemu, Yudea na Samaria na mpaka miisho ya dunia. Ndivyo tunavyoambiwa katika ile sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 na kuendelea. Na Petro sasa katika somo la leo anatoa hotuba yake ya kwanza, anawajulisha kile alichokuwa amekishuhudia kwa siku 40 tangu siku ile ya kwanza ya juma ambapo Yesu alipowatokea katika kile chumba cha karamu ya mwisho na kuhakikishia kwamba amefufuka katika wafu na kuhakikisha kwamba wamempokea Roho Mtakatifu. Sasa yule Roho Mtakatifu aliyowapokeza Yesu hao mitume wake, ndiyo Petro anahubiri kwa nguvu na uweza wa huyo Roho Mtakatifu. Alikuwa amewaambia Wayahudi kwamba hasa makuhani kwamba walikuwa wamemuua Yesu aliyekuwa mtu mwema, ambaye kila mahali alipokuwa akienda alikuwa akitenda mema, lakini wakawa wamemfisha na akamwambia kwamba huyu amefufuka katika wafu. Ndivyo tunavyosoma katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 na kuendelea. Na leo anashuhudia hicho, anazungumza na kuhakikishia kwamba huyo Kristo ni kweli amefufuka katika wafu. Afu wanastaajabu, nasema inakuweje hawa watu ambao wengi wao ni kutoka Galilaya na lafudhi ya Kigalilaya na lafudhi ya Kiyahudi wa mjini Yerusalemu, lugha ya mashambani na lugha ya mjini si lugha zilizo sawa, lakini hawa wanachokizungumza tunakipata mbashara, tunasikia kwa lugha tuliyozaliwa nayo wakizungumza habari za matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, na tendo kubwa kupita yote ilikuwa ni hilo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaambiwa kwamba walikuwa si watu tu kutoka sehemu moja. Ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kufanya hija, hija ambayo kwa kawaida hija ya Yerusalemu ilikuwa inaanza nyakati za Pasaka. Wanakwenda huko kuhiji, wakisali, wakifanya kitubio fanini, na baadaye wanasherehekea sikukuu ya Pasaka ambapo walikuwa wanakumbuka Wayahudi kutoka utumwani Misri kwa maongozi ya Musa na Yoshua ambao waliongoza mpaka katika nchi ya ahadi. Sasa tukio lile lilikuwa na alama kubwa sana katika maisha yao, ndio ulikuwa ni msingi wa historia yao, ulikuwa ni msingi wa mahusiano ya Wayahudi na Mwenyezi Mungu na muumba wao, na walikuwa wanamtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa sababu aliotoa utumwani kule Misri na kuwaweka katika nchi yao wenyewe, nchi ya ahadi ambayo waliona inatiririka maziwa na asali. Ndivyo walivyotambua ile neema na baraka ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewajalia. Sasa walikuwa wakisherehekea sikukuu hiyo si tu kuishia siku ya Pasaka, lakini walikuwa wanaendeleza vile vile na mpaka kusherehekea sikukuu hiyo ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mavuno, ni sikukuu ya malimbuko, ni sikukuu ambapo kila mmoja alikuwa anamtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa jinsi alivyomlinda kwa kipindi cha mwaka mzima, na akiomba baraka kwa makuhani ili wanaporejea majumbani mwao waweze kuendelea kuishi bila shaka katika imani na maongozi ya imani yao, lakini vile vile wafanikiwe katika shughuli zao za kujikimu na uchumi. Na hivi ilikuwa wanachukua siku 10 zaidi mpaka siku ya 50, siku ya Pentekoste, ndipo wanaagana na makuhani hao. Sasa siku hiyo ya kuhitimisha hija yao ndipo tukio hilo kubwa lililotokea, ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume na wao wakaanza kumkiri na kumtangaza Kristo mfufuka, kwamba ni kweli amefufuka katika wafu Licha ya kuwa ameuawa, alikuwa ameuawa kikatili, na wao wakasema sisi tu mashahidi, na ushuhuda walioonyesha ulikuwa sio wa furaha na starehe. Walimshuhudia Yesu katika ustahimilivu wa shida na adha ambazo walikutana nazo katika maisha yao, na hasa maisha hayo ya kuendeleza kumkiri Kristo kwamba ni Bwana. Na Paulo mtume ndiye anadakiza hapo katika somo la pili, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 12 sura ya 3. Hakuna mtu anayeweza kumkiri kwamba Kristo ni Bwana asipoangaziwa na Roho Mtakatifu. Kauli mbiu hii ya Paulo mtume tuliitumia wakati tulipoadhimisha sinodi yetu ya Tabora, na kauli mbiu ni hiyo kwamba hakuna anayeweza kumkiri Kristo kuwa ni Bwana asipoangaziwa na Roho Mtakatifu. Tunapotoa sakramenti ya kipaimara kwenu ninyi ambao mmeandaliwa kwa ajili hiyo, tunataka kuarisha yamini hiyo ya kuwa tayari kumkiri Kristo Yesu katika mazingira mbalimbali ambayo mtakuwemo, kama Paulo mtume anavyowabidisha wale wa Korinto kuwa imara katika imani yao na kumshuhudia Kristo Yesu kwa maisha yao. Na sikukuu ya Pentekoste imewekwa vile vile kama siku ambayo walei wanaalikwa kushika hatamu kwa ajili ya kumshuhudia Kristo Yesu katika maisha na mwenendo wao. Na kwa kweli hiki kinachohimizwa na kanisa katika mafundisho yake kuhusu nafasi ya walei katika kulijenga na kulihudumia kanisa, na zaidi sana katika kumshuhudia Kristo Yesu. Kristo Yesu mwenyewe alikuwa ametoa agizo hilo aliposema, nuru yenu na iangaze mbele za watu, wanapoyaona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Kwa hivi ndugu zangu walei na hata watawa na kila mmoja wetu tumewekwa kuwa taa na mwanga kwa wenzetu, kwa walimwengu wenzetu, kuhakikisha kwamba Kristo Yesu anayangaza na kuyaongoza maisha yetu, na tunaweza kufanya hivyo kwa matendo yetu mema. Ulimwengu huu una ukengeufu mkubwa, na ni lazima tuirudishe imani katika Kristo Yesu na mwongozo ya kanisa kwa watu, na tukianza sisi wenyewe kuishuhudia imani hiyo kwa ukamilifu wote. Tuwaombee walei wote katika nafasi zenu mbalimbali na uongozi wa walei ambao leo hii tunatangaza viongozi wake na tunasikia wakila yamini, ili waweze kuwa kweli mitume wa Kristo Yesu katika nafasi walizo nazo. Neema na amani iamue mioyo yenu.
Kristo. Na sasa hatua inayofuata, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ni kutoa sakramenti ya kipaimara kwa hawa vijana 64 walioandaliwa. Kikawaida, kabla ya tukio hili huwa tunaanza na wimbo wa Roho Mtakatifu, lakini kwa vile tumeisha sali sequensia, ndio wimbo wenyewe wa Roho Mtakatifu, kumwomba Roho Mtakatifu atuangazie, basi sasa tunaendelea na hatua inayofuata. Sasa wengine mtaketi, mbaki mmeketi. Wale mnaotarajiwa kupata kipaimara tunaomba msimame, Na Baba Askofu Mkuu ataanza kwa kuwapa homilia au mafundisho maalum ya kanisa.
Ndugu zangu, mapaji haya ya Roho Mtakatifu mtakayopewa leo yatakuwa ni muhuri wa rohoni. Kwa muhuri huo mtafanana zaidi na Kristo Yesu na kwa kweli viungo bora vya kanisa lake. Yesu Kristo mwenyewe alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu katika ubatizo aliopewa na Yohane, na akatumwa kufanya kazi ya kuwahudumia watu apate kuleta duniani moto wa huyo Roho. Basi na ninyi ndugu zangu mliokwisha kubatizwa, sasa hivi mtapokea nguvu ya Roho wa Yesu Kristo na mtatiwa ishara ya msalaba wake kwenye paji la uso. Itawapasa basi kushuhudia mbele za watu mateso na ufufuko wake Yesu Kristo. Kwa hiyo uongofu wenu utakuwa kila mahali mfano wa manukato ya Kristo, kama semavyo Mtume, na kanisa lilo mwili wake wa fumbo, yani taifa la Mungu, hupokea neema mbalimbali kutoka kwake. Naye huyo Roho Mtakatifu huzigawa neema hizo kwa kila mtu kusudi aujenge huo mwili katika umoja na upendo. Na muwe basi viungo hai vya kanisa hili. Kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, fanyeni bidii kuwatumikia watu wote kama Kristo Yesu.